Na mtazamaji, hujambo popote ulipo. Siku hii ya Jumatano ambapo kama kawaida huwa ni siku ambayo tunaangazia mengi tu kuhusiana na afya katika jukwaa la afya. Leo hii pia mambo sio tofauti, tofauti ni kwamba tu hatutaweza kukusomea taarifa ambazo huwa tunakuandalia ndani ya Sema na Citizen kutokana na shughuli hiyo ambayo imekuwa ikiendelea ya maombi ya taifa. Kwa hivyo moja kwa moja tutaingia ndani ya jukwaa la afya kwenye mada yetu ya leo ambapo tunazungumza mengi tu kuhusiana na hedhi, ikizingatiwa kwamba kila tarehe 28 ya mwezi Mei ulimwengu unaadhimisha siku ya afya ya hedhi. Na ndiyo maana basi hii leo ndani ya studio ninaye daktari pamoja na kina dada wawili tu ambao tutakuwa tukizungumza nao mengi kuhusiana na mada hii. Karibuni sana ndani ya studio. Tunaye dada Cleopatra Wanjiku ambaye ni mkurugenzi wa Voice of the Black Child. Karibu ndani ya studio zetu. Katikati tunaye Daktari Frederick Otieno, yeye ni daktari kutoka Equity Afya South B. Karibu sana daktari.
Asante sana.
Na pia tuna Esther Andika ambaye ni mwakilishi wa vijana kutoka shirika la AHF. Karibu pia.
Asante.
Kwa sababu tukizungumzia masala ya hedhi sana sana yanawagusia mabinti, watoto wa kike wa kuanzia umri wa kubalehe kwenda mbele. Na wewe kwa vile ni mwakilishi wa vijana, ningependa kuanza na wewe. Kwa mtazamo wako, unaichukulia vipi hii siku ambayo imetengwa, na je, ilikuwa na umuhimu gani pengine kwa watu kukaa chini na kufikiria kwamba tutenge siku kama hii ya kuzungumzia masala ya hedhi?
Asante. Siku hii ni siku muhimu sana haswa kwa sisi watoto wa kike. Ni siku muhimu manake katika hali ya maisha kuna changamoto mingi ambazo sisi hupitia, sisi kama wanawake. So kwa siku hii, kutengwa kwa siku hii ni muhimu sana manake inatufanya sisi kujihisi ni kama kitu tunachokipitia si kitu ambacho ni abnormal. Ni kitu ambacho ni kitu cha kawaida kinatufanya yani tujihisi kuwa we belong somewhere. Yeah.
Sawa sawa. Cleopatra, wewe unazungumzia suala la mtoto wa Kiafrika. Kwa mtazamo wako, suala la hedhi, kuzungumzia masala ya hedhi hadharani kama Waafrika, na kwa vile linamhusu mtoto wa Kiafrika, mnalichukulia vipi nyinyi kama shirika?
Hili ni jambo poa sana kwa sababu venye tunajua menstrual ama swala la hedhi si kitu yenye in an African setting yenye watu wanaweza keti na wazungumze. Hizi ni conversations yenye watu wanafanya chini huko chini ya maji. So the fact that tuko na siku yenye imetengwa to have this discussion ina involve kila mtu, tunapeana, kila mtu ako na opportunity, both male and female, na tunafanya ikae si story na mwanamke peke yake. It's not a girl's matter, it's a whole community matter, na tunafaa kuja pamoja tutoe hiyo menstrual shame yenye msichana ama kijana akiona maybe msichana amejimess ama something has happened, anaweza enda na msaidie. And we want this participation ikuwe ya kila mtu so that we have a good menstrual health. Na venye tulikuwa tumesema ni juu tunasema about afya, si hiyo yenye tulikuwa tunasema hygiene. Sahii tushafunza wasichana unafaa hii ukipata pedi unafaa kutumia hivi and all that, but sasa tunafaa kupromote ikuwe health that is universal for both genders.
Okay. Na tukizungumzia masala ya afya, nadhani daktari ndio atakuwa anaingilia hapa. Haya, tueleze ni kipi haswa kinastahili kuzingatiwa katika masala ya hedhi tukizungumzia afya?
Shukran sana. Kwanza na ningependa kusema kuwa ni vizuri kuwa umeleta zungumzo hili au tuko na wakati huu wa kuongea kuhusu mambo ya hedhi. Naomba tu tujue kama nchi au kama Waafrika kwamba mambo ya hedhi si mambo ya wanawake pekee. Kwanza tukianzia hapo, ni mambo ambayo inafaa iwe tunaongelea bila uoga na ifai kuomba msamaha ikiwa mtu anapitia siku zake za mwezi ama anapitia wakati wa hedhi. Isiwe kuwa tuko na zile itikadi ngumu, itikadi za kitambo, itikadi mbaya kuwa mtu mwanamke au msichana akiwa kwa zile wakati wake wa mwezi ama kile tunasema wakati wa hedhi kwamba ni kiumbe chafu afai kuja. Na nafurahia jinsi unasema kuwa leo tunaongelea juu ya afya ya hedhi, lakini hatusemi usafi wa hedhi, maana si uchafu, si mchafu. Naomba tu tujue kuwa ni physiological process.
Hii ni mambo ya jinsi mwili inavyofanya. Kama vile ukila chakula na kuna digestion inaendelea ambayo ni physiological. Ni kitu ya kawaida jinsi mwili inafanya. Sasa basi pia msichana anapofika umri wa amebalege, sasa amevunja ungo.
Amevunja ungo.
Sawa? Amevunja ungo, basi hapo hivyo ndio sasa hii process inaanza kufanyika. Kwa hivyo isiwe ikawa ni kitu tunaangalia mtoto kijana anaangalia msichana pale shule kuwa huyu ako kwa mwezi au ako kwa nini, anapitia wakati wa hedhi, anamwangalia vibaya au anaepuka naye, anamwepuka. Isiwe hivyo. Iwe conversation au tuweze kuwa na mazungumzo kuona jinsi tunazofanya weza fanya kazi pamoja, maana huyu msichana anaweza kuwa dada yako, anaweza kuwa pia anaweza kuwa labda akiwa mkubwa ni bibi, anaweza kuwa yote. Sasa hii ndio conversation ambayo tunataka tuongelee.
Sawa sawa. Esther, wewe kama mwakilishi wa vijana, wakati kama huu na wakati mwingine tu, unadhani ni kitu gani ambacho hakijatiliwa maanani katika kuangazia masala ya hedhi kwa jamii na haswa kwa watoto wa kike?
Kitu ambacho hakijatiliwa maanani sana sana ni hiyo elimu. Elimu kuhusu afya ya hedhi. Sio wote wana uwezo wa kupata ile elimu, ndio inafanya unapata wengine wanaathirika na unyanyapaa. Wanaona kama hedhi ni kitu cha aibu. Kwa kupata ile elimu itawasaidia watoto wa kike kuona hata wakati wao wa hedhi wasiwe na ile aibu ama kuhisi ule unyanyapaa kuwa kitu wanachokipitia ni kitu ambacho hakieleweki. Na kitu kingine ni vifaa vya kujistiri. Kama wakati wa sasa vifaa vya kujistiri vimewekwa ushuru,
Havipatikani kwa urahisi.
havipatikani kwa urahisi. Kama mtoto wa kike yule wa jamii ya chini unapata hana uwezo ule wa kupata kile kifaa cha kujistiri kwa urahisi. Unapata kule nyumbani inabidi atumie maybe viraka ambazo sio sahihi. Sio sahihi kwa usafi wake wa mwili. Inaweza sababisha maambukizi kadha ya
Madhara ndo pale tutakuja tunazungumzia afya sasa. Daktari baadaye atatueleza kwa kina ni vipi ambavyo pengine kutumia vifaa ambavyo havistahili vinaweza kuathiri afya ya msichana ama mwanamke wakati atakapokuwa kwenye hedhi.
Kabisa.
Sawa sawa, taendelea basi muda usiokuwa mrefu. Kwa hivi sasa naarifiwa tupate mapumziko mafupi. Tumeanza lakini naona muda nao unakwenda, kuna matangazo upande wa pili pia lazima yaende hewani. Kwa hivyo tutakaporejea pia tutakuwa tunakupatia fursa ya kuzungumza nasi iwapo utakuwa una swali ambalo ungependa kupata ufafanuzi kutoka kwa daktari ama pengine kwa wageni wetu hawa, unaweza kuzungumza nasi kupitia 22422 na kisha baadaye katika awamu ya mwisho tutakuwa tunafungua laini zetu za simu, utaweza kuzungumza nasi moja kwa moja. Hayo yote ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Makinika ulipo.